Wa juu. Sante leo, sante kesho na hata milele. Sante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza wewe Mungu. Asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya kila ambacho Bwana umekusudia tena leo katika mioyo yetu. Ndani mwetu Bwana umetukuzwa, sisi tunapata kujengwa. Macho ya mioyo yetu yanapata kutiwa nuru, tunaangaziwa leo, tunaangaziwa kesho, tunaangaziwa mara maarifa yako yanakuwa wazi katika mioyo yetu iliyo wazi kuweza kupokea. Asante Bwana, maana umetukuka. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Asalamia mtu basi. Amen. Salamia mtu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitabu, kalamu, Biblia na akili timamu. Kitabu, akili, Biblia na akili timamu. Glory to God. Akili iliyo timamu, si akili ambayo imelala. Kiambiwa leo inasema ni kesho. Kiambia iketi inasimama. Ikiambiwa tucheke inalia. Anga la miujiza. Somo letu ni Anga la Miujiza part 3P. Anga la miujiza. Anga la miujiza part 3P. Kipengele ambacho tulikuwa tunatirika nacho ni kwamba baadhi ya kanuni za kushirikiana na nguvu za Mungu. Narudia, somo letu ni anga la miujiza. Somo letu ni anga la miujiza. Kipengele ambacho tuna flow nacho ni baadhi ya kanuni za kushirikiana na nguvu za Mungu. Ndio kipengele ambacho tunachambua, tunakiangalia wasiwasi, kuweza kujua baadhi ya kanuni za kushirikiana na nguvu za Mungu. Maana watu wengi hawajui namna ya kushirikiana na nguvu za Mungu ili wapokee. Linapofika swala la upokeaji kutoka kwa Mungu, hapo kunakuwa na shida. Mtu anafundishwa vizuri, anasikia vizuri, anapokea, lakini kushirikiana na nguvu za Mungu ili apokee, inakuwa ni shida. So twende pale kwa Luka 17. Kitabu ni Luka 17. Luka 17. Mama amesafiri, nafikiria wako njiani na Sister Judy wanaelekea nyumbani. Wale mlikuwa jana niliwaelezea kuna matanga sehemu fulani za nyumbani. So wameenda kule, wako njiani leo. So watafika huko asubuhi. Luke 12, Luke 17 verse 11. Kitabu ni Luka 17:11 kuendelea. Inasema, mimi nimefungua Yohana. Hata wewe angalia vizuri, usifungue Yohana tafadhali. Tumesema Luka 17:11 inasemaje? Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Huyu ni Yesu Kristo. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Yesu alikutana na watu wangapi? 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali. Hao watu wakasimama. So ni Yesu aliyesimama mbali ama hao watu? Hao watu wakasimama mbali. Nakumbuka, unaelewa mambo ya ukoma. Ukoma walikuwa wanatengwa. Alafu inasemaje? Number 12, 13. Wakapasa, hao watu walisimama mbali, wakapasa sauti wakisema, "E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona Aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. So Yesu aliwapa tu maelekezo. Glory to God. Haya maelekezo si ni sawa na Naamani anapewa. Yule Naamani anapewa pia, enda ukajioshe ama ukajitumbukize katika maji kule mto Yordani. So namba 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hiyo tutakuja kuangalia mbeleni kwenye somo hili, lakini mbele kabisa kulingana na huyo mtu mmoja aliyerudi. So tunaangalia hii story inatupa kanuni. Hii story inatupa kanuni au inatupa kuona namna nguvu za Mungu zinavyokuwa zinatenda kazi. Kulingana na story ya hawa wakoma 10 pamoja na Kristo Yesu, inatusaidia kuona namna ambavyo nguvu za Mungu zinatenda kazi. So tunaona kwa wenye ukoma, Yesu aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. So walipokuwa wakienda, hao watu wakatakasika. Wakatakasika. So walipaza sauti. Walipaza sauti kwa kusema, wakamuita Yesu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa hawa wakoma walikuwa wamesikia habari kuhusu Kristo, si ndio? Walikuwa wamesikia habari kuhusu Kristo. Pia narudia rudia tu nyuma ndio tufike kwenye tulikuwa tumeachia. So ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38, mtu anaweza kutusomea Matendo ya Mitume 10:38. Hawa watu walikuwa wamesikia habari za Yesu Kristo. 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote na kuponya wote na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. So Yesu ni mtu ambaye alikuwa maarufu katika taifa la Israeli. Maanake wakoma hao walikuwa na habari kumuhusu yeye. Haleluya. Yesu alitembea Galilaya, alitembea vijiji, alitembea kila mahali akifanya kazi njema, akitenda kazi njema, kazi ya kuponya. Glory to God. So tuna uhakika kabisa lazima walikuwa wamesikia habari kuhusu Kristo. Walikuwa wamesikia habari kuhusu Kristo. Maana Luka anasema habari za Yesu wa Nazareti, habari za Yesu. Kama kuna habari za Yesu inamaanisha kwamba kuna habari zilikuwa zimeenea Israeli kwamba Yesu anatenda kazi njema ya kuponya wote walionewa na Ibilisi. Hivyo habari kuhusu huduma ya Yesu ilienea sana. Habari kuhusu huduma ya Yesu ilienea sana. So lazima walisikia kuhusu Yesu kwamba anatenda kazi njema, anaponya magonjwa. Walisikia kuhusu nguvu za Mungu zilizokuwa juu ya Yesu Kristo. So hawa wakoma walisikia nguvu ambazo zilikuwa zinafanya kazi juu ya Yesu Kristo, ambazo ziliwaponya watu wengi. So hawa wakoma 10 walikubaliana, walikuwa group la watu 10, wakakubaliana, walikubaliana. Kumbuka zamani zile wakoma walikuwa wanatengwa. Kulikuwa na maeneo ya hawa wakoma kutengwa, so hawakuwa wanachangamana na watu wengine. Mtu ambaye alikuwa mkoma alikuwa inasemekana kwamba ni mtu najisi, so hawezi akachangamana tu na watu. So hawa wakoma walikuwa wametengwa. Kumbuka kwamba walielewana kwa pamoja. Na hawa wakoma pia walielewa kanuni ambayo Yesu anatumia kuponya magonjwa. Walielewa kanuni ambayo Kristo Yesu anatumia kuponya magonjwa. Walikuwa wanaomba rehema, Walikuwa wanaomba rehema za Mungu. Walikuwa wanaomba rehema za Mungu. Verse 13. Verse 13, Luke 17:13. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. So walikuwa wanaomba rehema za Mungu. Walikuwa wanaomba rehema za Mungu. Rehema zilikuwa zinaombwa na watu wenye shida. Mfano watu kama hawa walio na ukoma. Rehema zilikuwa zinaombwa na watu ambao walikuwa na shida. Mfano ni hawa wakoma. Maana huoni watakatifu wakiomba rehema kwa mujibu wa msamaha, lakini wanaoomba ni kwa sababu ya shida waliokuwa nayo. Glory to God. Glory to Jesus. Tuelewe kwamba mahali watu wa Mungu wanakutanika, nguvu za Mungu zinakuwepo. Mahali ambapo watu wa Mungu wanakutanika kama hapa leo, kuna nguvu za Mungu ziko hapa. So ukija kanisani, ukija kwenye mkutano wa watu wa Mungu, enda ukiwa tayari kukutana na nguvu za Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mahali watu wa Mungu wanakutanika, nguvu za Mungu zinakuwepo kwa kutenda kazi. Nguvu za Mungu zinakuwepo kwa ajili ya kutenda kazi. Kama unaelewa kanuni ya uponyaji, unasimama na unapasa sauti. Glory to God. Ukiwepo kwenye mkutano wa watu wa Mungu, mahali nguvu za Mungu zipo, na unaelewa kanuni ya uponyaji, unainuka na unapasa sauti. Glory to God. Hallelujah. Nini maana ya kupasa sauti? Maana yake ni kutoa sauti. Maana yake unakuwa unatoa sauti, unapasa sauti, unatamka maneno kwa kinywa. Glory to God. Unatamka maneno kwa kinywa chako. So hawa walitaka Yesu awasikie. Walitaka Yesu Kristo awasikie. So waliomba rehema. Waliomba rehema za Mungu. Hii ina maana kwamba rehema za Mungu zinaweza kupatikana. Hii inatuonyesha kwamba rehema za Mungu zinaweza kupatikana. Rehema za Mungu zinaweza zikapatikana. Rehema za Mungu zinaweza kupatikana. Hii inaonyesha pia kwamba rehema za Mungu zinaweza zikabadilisha hali. Rehema za Mungu zinaweza zikabadilisha hali. Maana rehema za Mungu zilibadilisha hali ya wakoma hawa. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa anafanya kazi ya huduma. Yesu alikuwa anafanya kazi ya huduma. Na tulisema kwenye mkesha uliopita kwamba alikuwa anatumia the gift of healing. The gift of healing. Alikuwa anatumia kipawa cha Roho, kipawa cha uponyaji. Glory to God. Kama unaweza ukajaribu kuniambia, alikuwa na kuna vipawa 9 vya Roho ndani ya muamini. Na vipawa 9 vimewekwa kwenye 3 groups. Kuna grupu la kwanza, kuna grupu la pili na kuna grupu la tatu. Nani anaweza akainua mkono akaniambia grupu la tatu ni grupu gani la vipawa? Maana nimefundisha sana hiyo. Inua mkono. Grupu ya tatu. Kuna grupu la kwanza, vipawa ni 9. Zimewekwa in 3 groups. Na kila group lina jina na vipawa tatu tatu. Grupu, nataka nione mikono. Sijafundisha mtu mmoja kanisani. Hivi vitu nafaa sasa wewe unaweza ukasimama tu ukasema off head. Ukasimama hapo ukasema ni vipawa 9, grupu 3. Grupu la kwanza unataja na vipawa zake. La pili, la tatu hivyo. So grupu la tatu ni karama za nguvu, power gifts. Power gifts, kuna vipawa vitatu chini ya power gifts, karama za nguvu. 1, matendo ya 2, Karama ya uponyaji. 3, imani. Haleluya. Kumbe unajua na unajifanya hujui. Tuache unafiki jameni, tuko kanisani. So hiki ni kipawa cha Roho, the gift of the Spirit. So Yesu alikuwa anatumia kipawa cha Roho, healing gift. Haleluya. Kipawa cha uponyaji. Alikuwa anatenda kazi ya kipawa cha Roho, ama alikuwa anatendea kazi kipawa cha Roho. Hii nilisema ni tofauti na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Scenario ya wakoma hawa 10 wanapokutana na Yesu ni tofauti na yule mama. Wakati yule mama anagusa pindo la nguo la vazi ya Kristo, sijui Yesu hakuwa na hudumu. Yesu hakuwa na hudumu. Si mnaelewa hivyo? Alikuwa anaenda kwa mtu amemuita kwa ajili ya mgonjwa. Sasa alikuwa anaelekea kule. So hakuwa anafanya kazi ya kuhudumu kama hii ambayo iko kwa hao wakoma. So huyu mama alinyemelea tu nyuma nyuma, yeye akakusa na akapona. So alielewa pia kuna kanuni, alielewa kanuni ya uponyaji na akapokea, ama alielewa kanuni ya kupokea nguvu kutoka kwa Kristo ama kutoka kwa Mungu. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo mama, kumbuka kwamba Yesu alikuwa ziara yake akienda kwa Yairo. Alikuwa anaenda kwa Yairo leo mkuu. Hakuwa anafanya kazi. Hakuwa anahudumu kitu chochote. Yule mwanamke ndiye aliyeainisha anaenda kupokea nini kutoka kwa Kristo. Ni yeye aliainisha kile ambacho anaenda kupokea. Glory to God. Lakini mtumishi wa Mungu anapokuwa anahubiri kama hapa vile ninavyohubiri hivi, mtumishi wa Mungu ndiye anayeainisha ni wapi ataelekeza hizo nguvu za Mungu. Wakati mtumishi anafundisha kama leo, ni yeye anayeainisha mahali ambapo ataelekeza nguvu za Mungu. Haleluya. Maana anahudumu, anaweza akaainisha, anaweza akajua ni wapi pa kuelekeza nguvu za Mungu. Kumbuka kwamba rehema za Mungu zinaongeza uvuvio wa uponyaji. Rehema za Mungu zinaongeza uvuvio wa uponyaji. Rehema za Mungu zinatenda kazi wapi? Zinatenda kazi mahali kipawa cha Roho kinatenda kazi. Rehema za Mungu zinatenda kazi mahali ambapo kuna kipawa cha Roho kinatenda kazi. Kama vile ambavyo hawa wanaomba rehema kwa Kristo. Kristo anahudumu kipawa cha Roho kwao. Anawahudumia kwa kutumia kipawa cha uponyaji. So rehema za Mungu zinatenda kazi mahali kipawa cha Roho kinatenda kazi. Mahali ambapo kipawa cha Roho kinatenda kazi, rehema za Mungu zinakuweko pale kwa ajili ya kutenda kazi. So Yesu alikuwa anahudumu kwa kipawa cha Roho vile ambavyo tumesema. Haha. Verse, acha tusome verse 13. Wakapaza sauti wakasema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Uturehemu. Msomaji mzuri wa Biblia atakutana na maneno mawili kwa Biblia. Neno hili rehema na kuna neno nehema. Rehema na neema.
Tuko pamoja? Unapokuwa unasoma Biblia utakutana na maneno mangapi? Haya maneno mawili, rehema na neema. Kumbuka hawa hawajasema tunaomba, hawajaomba neema, wameomba uturehemu. Tuko pamoja? Sasa utakutana maneno mawili, rehema na neema. Neema maana yake ni kwamba unapewa kitu usichofanyia kazi. Neema maana yake ni kwamba unapewa kitu usiofanyia kazi. Unapewa kitu usiofanyia kazi. Ni sawa na kusema unavuna mahali hujapanda yani. Maana hujafanyia kazi, unapokea free, unapewa bure. So msamaha tumepata kwa neema. Msamaha tumepata kwa neema. Hatujafanyia nini? Mwingine kapanda, sisi kafanya nini? Kavuna. Mauti ya Yesu Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake, sisi ndio tumefaidika, si ni kweli? Sisi ndio tunafaidika, maana yake ni neema. Glory to God. Rehema maana yake, rehema maana yake, rehema, nazungumzia rehema sasa. Rehema maana yake kuna madhara, au niseme hivi, kuna jambo kwenye maisha yako ambalo umelifanya na ulistahili adhabu. Kuna jambo ambalo umelifanya na unastahili adhabu. Au kuna jambo umelifanya na unastahili upokee madhara. Umefanya kitu na unastahili kupokea madhara ya hicho ulichokifanya. Kuna kitu ukifanya, si kuna madhara yake? Kuna mambo ukiyafanya kuna madhara yake, si ndio? Ama kuna matokeo yake ambayo si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo sio mzuri. So badala ya kupata yale madhara au badala ya kupata ile adhabu, rehema za Mungu zinahairisha, zina postponed, zinahairisha. Ulikuwa upokee, umefanya kitu na ulistahili madhara fulani, ulistahili hukumu, ulistahili adhabu. So hiyo adhabu inaahirishwa, hauipokei sasa, inaahirishwa. Ulikuwa upokee, lakini sasa inaahirishwa, inakuwa postponed. Manake rehema za Mungu zinazuia usipokee yale madhara katika maisha yako. Manake kwenye lifetime, kwenye life, kwenye maisha yako, yani maisha ambayo unakuwa uko nayo hapa duniani, ili yale mambo yasikupate. Kuna mambo umefanya na umestahili madhara ama umestahili adhabu, so hiyo adhabu inakuwa postponed, inakuwa haitakupata, inakuwa imeahirishwa isikupate, inaahirishwa isikupate, inakuwa imeahirishwa isikupate. So kumbuka hawa wakoma wanaomba rehema za Mungu. Na kumbuka ukoma unakula kweli, si ndio? Unakula kila sehemu za mtu. Maana kwenye somo ile tutaona aliyerudi kuna maneno Yesu alimwambia. Na wale ambao hawakurudi kuna maneno hawakupewa, si ndio? Si ndio? So wale ambao hawakurudi walipona ama hawakupona? Walipona, si ndio? Mnajua ukoma unakula. Ukoma unanyanyua hata vitole zinakatika. Sawa, walienda kabisa. Lakini walienda wakiwa ukoma uko stopped. Mnanipata?
Ukoma umefanya nini? Si walipokea rehema? So ukoma ulikuwa stopped, ulisimama. Haungeendelea kukula sehemu za mwili wao. So ukoma ule ulikuwa umesimamishwa. Tuko pamoja? Lakini yule alirudi, taona mbele nini ilifanyika kwake yeye aliyerudi sawa sawa na maneno ya Kristo. Sawa sawa na maneno ya Kristo. So hawa wakoma walielewa kanuni ya Biblia toka Agano la Kale. Walielewa kanuni ya Biblia kutoka kwenye Agano la Kale. Hawa wakoma walielewa kanuni ya Biblia kutoka kwenye Agano la Kale. So unajua Biblia ya wakati ule ilikuwa ni Genesis mpaka Malaki. So walielewa kanuni ya Biblia kutoka kwenye maandiko ya Agano la Kale, jinsi ambavyo Mungu alioperate, alikuwa ana operate, alikuwa anatenda kazi. So hawa wakoma walielewa kutoka kwenye Mwanzo mpaka Malaki namna ambavyo Mungu ana operate, namna Mungu anatenda kazi. So walielewa namna ambavyo nguvu za Mungu zinatenda kazi. Na wakaelewa kabisa kwamba hata mtu akiwa na alikuwa na shida, akikutana na nguvu za Mungu, maana yake ile shida inakuwa imesimamishwa, haitaendelea kwenye maisha yake. Hallelujah. Glory to God. Walielewa kabisa hilo kwamba hata kama ni ukoma, si Naamani alienda akatakasika pia. So tunaona walikuwa na Biblia, walielewa kwamba hata Naamani pia ukoma ulisimama, alitakasika pia. Hata yeye alipokea rehema za Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. Mtu anapokuwa katika uwepo wa nguvu za Mungu, yale madhara ambayo yanakuwa yametokana na ugonjwa yanakuwa suspended. Yale madhara yanakuwa suspended, yanasimamishwa. Yale madhara inasimamishwa. Mtu anapokuwa katika uwepo wa nguvu za Mungu, madhara ya ugonjwa wake inasimamishwa. Yanasimamishwa. Kumbuka kwamba hao watu hawakoma walipomjia Yesu, Yesu hakuanza kuwapekua. Yesu hakuanza kuwapekua pekua. Tuwe makini tafadhali. Akiwauliza maswali, sasa huu ukoma ulipatikanaje jameni? Kama vile leo mnajua. Hakuanza kuwapekua, huu ukoma ulipatikanaje? Ama mlitenda dhambi? Hiyo leo mtu anakuuliza ama kuna kitu ulifanya. Jua kwenye rehema za Mungu huanzi kuuliza uliza maswali kwa mgonjwa, hedi sasa huu ugonjwa ulipatikanaje kutoka kwa ulipatikanaje? Kwani wewe ni daktari? Si daktari ndiye anauliza, unasikiaje? Naumwa na tumbo, ulikula nini? Wewe ni daktari, unaanza kuuliza mgonjwa maswali. Kwenye rehema za Mungu hauanzi kuuliza uliza nini? Maswali. Huanzi kuuliza uliza maswali. Wewe mhudumu, wewe ambaye unahudumu, unahitaji kujua unafanya kazi kwa rehema za Mungu. Wewe ambaye unakuwa unahudumu kwa mwingine, unafaa ujue kwamba unafanya kazi kwa rehema za Mungu. Unafaa ujue hilo, unafanya kazi kwa rehema za Mungu ambazo zinapatikana. Mhudumu ama anayehudumu anafaa kujua anafanya kazi kwa rehema za Mungu ambazo zinapatikana na zinapita hiyo sababu ya yule mgonjwa.
Rehema za Mungu zinapita sababu ya yule mgonjwa. Ndio sababu mgonjwa akija kwa Yesu hafai kuanza mgonjwa amekuja, Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Hataki kuanza kuleta sababu za ugonjwa wake. Anafaa aseme nahitaji kupona ama nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe. Si kwanza kusema unajua nilikatazwa kufanya hivi, nikaenda nikastukia nimefanya, nikasukumwa na ibilisi, shetani alinitanganya tu akanisukuma, ndio sababu niko hivi. Hayo hayahitajiki kwenye rehema za Bwana. Haleluya. Yesu hakuanza kuwakakua eti hali ilianzaje mpaka mkawa hivi. Mtu anakuuliza hii hali imeanza anzaje mpaka leo uko vile uko. Yesu hakuanza kuuliza maswali aina hiyo.